Mengi sana bwana ambayo yanakuwa yanatokea mitaani, vingi sana, lakini sisi tunasema siku zote tunazungumza na wewe ambao unakuja nalo hapa.
Mm.
Tunapozungumza masuala mazima ya ukatili, bwana Mo Baba na mwanafamilia.
Ndio.
Ukatili uko, yani ukatili, unapozungumza swala la ukatili, mtu mwingine tu labda anaweza akahisi ukatili ni ule mtu labda tu umenyanyasa, umefanya hivi na hivi, labda umebakwa, umefanya nini, umepigwa, lakini ukatili mwingine jamani upo.
Mm. Umepigwa, umefanyaje? Kama aliyomkuta ana.
Ukatili unajua upo hata tu wa kuzungumziwa. Mtu anaweza kukupa maneno ya kikatili, yani anakupa kabisa na kutoa kwenye reli, huo tayari ni ukatili.
Eh.
Umeelewa?
Mm, mm.
Sasa kutoka hapa hapa Dodoma kuna mwanadada ambaye anaishi Chinangali West.
Mm.
Huyu bwana anafanyia ukatili na mume wake kwa sababu ni mwanaume ambaye amemtoa mbali, amemleta Dodoma, kamuoa, si ndio manake, kamleta mpaka hapa kuja kumuoa, lakini mwisho wa siku na tayari ule dada sasa hivi ni mjamzito, lakini mwanaume hajui dada anakula nini, mwanaume hajui mwanamke anavaa nini.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Yani yeye yuko busy, akimwambia labda naomba pesa kufanya hivi na hivi, anakwambia hana pesa.
Mm.
Na sio kwamba hafanyi kazi, mwanaume anafanya kazi.
Bwana huyu mwanadada na ujauzito wa miezi 7 mpaka sasa hivi, eh? Na kama ulivyosema kwamba taarifa ilifika kwa shangazi, lakini shangazi kamwambia kwamba mimi kwa hapa nilipofikia inatosha kwa malezi ambayo nimekupatia.
Na mahari nishakula.
Na mahali nishakula, na maana nimejilipa nusu ya hasara ambayo yes ilikuwa hasara.
Yani alivyokuwa namlea alikuwa hasara sasa.
Kwa hiyo anasema nimejilipa nusu ya hasara ambayo nimekulea. Sijui ushanielewa vizuri Zuhura, eh? Lakini huyu dada sasa hivi anasaidiwa na majirani. Majirani ndo anamsaidia kumpeleka kliniki, majirani ndo anamsaidia kula na vitu kama hivyo. Lakini mwanaume akipigiwa simu anasema kwamba hela nimewapa wanawake wenzio, subiri zamu yako ikifika, na vitu kama hivyo.
Bwana we alivyokuwa namuoa kwani alimwambia kama na wanawake wengi?
Na hapo sasa unaona balaa hilo linapokuja, eh?
Kwa asubiri zamu yake.
Sasa mwanadada mwenyewe anaelezea zaidi kuhusiana na mkasa huo.
Yaani shida, yaani nilipopata ujauzito ndo akawa ananiforce niende nirudi nyumbani. Kurudi nyumbani kule shangazi na akawa anazingua. Sasa tukawa tunapishana kauli, tukawa tunapishana kauli wote watatu. Sasa nikamwambiaje, ngoja tutajaribu tena ujauzito ukinanilia ukifika hata miezi 7 8 hivi tutamuomba nikajifungue. Sasa tulivyoongea na shangazi, shangazi akawa amezingua. Sasa mimi ndo nilikuwa sana sana naongea na shangazi, yeye alikuwa haongei naye.
Shangazi yako wewe au shangazi wake yeye?
Shangazi yangu mimi. Sasa mara nyingi nikawa naongea naye mimi, nikija kumuelezea anasema nafanya nini, namdanganya. Nikampatia namba ya shangazi, alivyoongea naye na yeye ndio hivyo hivyo kamkazia. Sasa nikamwambiaje, basi nipeleke kwa mama yako.
Ndio, na mama yake anakujua vizuri tu.
Nikamwambia nipeleke kwa mama yako, nikusikia shida kujifungua tu, nitaenda kujifungua hapo kwa mama yako. Basi akaongea na mama yake, kuongea na mama yake wakawa kama vile wameelewana. Sasa sijajua hata katikati kikatokea nini tena.
103.3 CFM Dodoma.